Mimi si nimemwoa dadako. Si nimeoa dadako.
Kaona mimi unanijumulisha kwa dada.
Dadako akiondoka unakava nafasi. Kaa bwana, utani ndugu yangu.
Ni utani, mimi ukikaribia karibu na ukweli, moyo wangu unachukia. Sasa fanya hivi.
Basi.
Pointi una niende.
Pointi nazo, pointi nazo.
Zungumza point, si uniambie mimi mke wako bwana.
Tunafanyaje kwenda pale kwa yule jamaa nani? Nani?
Kumbushe. Hali kweli.
Lakini
Wewe kwa nataka tuende kwa nani?
si kiongozi.
Kiongozi, mwenyekiti, barozi.
Sasa mwenyekiti wa nini?
Kwa chifu.
Chifu.
Wazo lako liko vizuri. Ndio mara jana umeniambia azima nguo yoyote ile kwa chifu.
Sasa tunaendaje kwa chifu tumechaka chaka?
Hatuwezi.
Lazima twende tumeng'aa.
Lazima ndio maana nikazima.
Tunamzidi paka chifu.
Unaona hapa?
Hapa wewe una funguo nyingi. Unamzidi chifu.
Kwa hiyo tunaenda saa ngapi? Twende sasa hivi au kesho, kesho kutwa?
Sasa hivi hamna.
Kila mtu pale, ili ukifika pale haki za msingi zipatikane. Dada yangu beba na mimi yule wa kwangu na beba.
Ndio. Unabeba.
Sasa tunafanyeje?
Kule kwenda tuende, lakini inabidi twende na uangalifu
Mkubwa.
Kama komfu tuwe nazo kwenye mfuko, tujaze komfu.
Mimi ninazo. Mimi ninazo, yani ninazo zimejaa mpaka nazikanyaga.
Umeona? Lakini sasa kuna kale kashikaji tuliokapiga katakwepo.
Nadhani katakuwepo.
Umeona? Tutenda kuuawa.
Twende au tusiende? Ni uamuzi wetu, twende au tusiende?
Kwenda tunaweza tukaenda. Shida tutakufa.
Hamna kufa.
Hawezi kutupiga.
Hujiamini? Mpenda dadangu, mpenda.
Nampenda.
Unapenda hela yako ipende.
Naipenda tena langu ndo inazidi hata upendo wa dadako.
Unapenda cheupe ukipendi.
Nakipenda kile.
Basi sasa.
Lakini
Hela kule ni majanga. Kuna kifo. Chifu.
Licha tu ya kufata mke pale chifu je? Na licha ya chifu yule mwenye mandevu tuliompiga mabapa.
Atatuua yule.
Ili kuwa mwanamke bora kwa mume wako unapaswa kufanya nini?
Unapaswa kumsikiliza na kumheshimu.
Ni maadili yapi mwanamke unapaswa kufanya ili kulinda ndoa yako?
Mwingine.
Heshima yenu wangu.
Ili kuwa mwanamke bora kwa mume wako unapaswa kufanya nini?
Kumheshimu mume wako.
Ni maadili yapi mwanamke unapaswa kufanya ili kulinda ndoa yako? Mwingine.
Heshima kwenu watukufu wangu.
Ili kuwa mwanamke bora kwa mume wako unapaswa kufanya nini?
Inabidi nimsikilize mume wangu, kumtii,
Ni maadili yapi unapaswa kufanya ili kulinda ndoa yako?
kumheshimu mwanaume, kuheshimu familia ya mwanaume.
Unakwenda kuolewa na mwanaume tajiri mwenye kila kitu, na kama unavyojua maskini nikipata. Je, siku ukikuta mume wako anasumbuliwa utafanya nini?
Sitakurupuka, bali nitatumia busara na kumsubiri mume wangu kuongea naye pembeni.
Mwingine.
Heshima yenu kwenu watukufu.
Ili kuwa mwanamke bora kwa mume wako unapaswa kufanya nini?
Kumheshimu na kumpenda wasiwasi kidogo.
Ni maadili yapi mwanamke unapaswa kufanya ili kuilinda ndoa yako?
Kumtii, kuheshimu wazazi wake na kumshauri.
Mwingine.
Ili kuwa mwanamke bora kwa mume wako unapaswa kufanya nini?
Nakumbuka mamangu aliniambia.
Huko mnakoenda mwende mfanye vizuri na muheshimu wakubwa na wadogo, ili muonekane mabinti wenye maadili mazuri kwa wazazi wako, kuwa mmefunzwa. Nisije nikasikia lolote katika kijiji hichi kuwa mlienda huko mkaenda kufanya mengine, hatutaelewana. Mabinti wazuri ni wale wanaotii wanachoambiwa na kuheshimu wakubwa.
Haya, si tunaenda mama.
Haya wanangu, munisikie na munisikilize, mkumbuke nilichoongea katika masikio yenu. Sio nimeongea natokea huku yanaelekea huku, nisije nikayasikia kabisa.
Kwa heri.
Haya.
Baraka zako za mwisho. Kwanza kumlinda mume wako, cha pili kumjali, kuwa na busara na hekima.
Unaitwa nani binti?
Lucia Amos.
Unaonekana umefundwa vizuri. Na mama je, anaitwa nani?
Jacqueline Msoja.
Jacqueline Msonji.
Nilikuwa nawaombea mabinti zangu wawili waweze kushiriki katika mashindano.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Msoja.
Na mabinti zako?
Anaitwa Lucia.
Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu, tupate haki yetu. Tunataka Wewe hutaki haki yako?
haki zetu.
Haki yetu. Tunataka haki zetu.
Tunataka Haki yetu.
haki zetu.
Unaona?
Mnahitaji haki zenu zipi? Kwanza mnaitwa nani?
Anaitwa Zakayo.
Huyu anaitwa Kifetile.
Sawa. Mna shida gani?
Yaani mimi huyu kabisa, mimi ni mke wangu kabisa, mimi wa kutoka naye nani kabisa, nimemuoa, nimeishi naye. Ameshakula shilingi 2000. Yaani mimi naumia 2500. Na nikiangalia hali pale kile iliyosimama hapo nilikuwa.
Basi sawa, basi sawa. Tulieni, haki zenu zitafuatwa. Enukeni, nendeni pale nje. Ni kweli una sifa zote, lakini tatizo ulishawahi kuolewa.
Hapana, mimi sijawahi kuolewa. Hao mimi siwafahamu. Mimi sijawahi kuolewa kabisa. Hao mimi siwajui.
Chifu, huu ni kudhalilisha uongozi wako hapa kijijini, na jambo kama hili si la kukaa kimya kabisa.
Mabinti wote njooni.
Jamani, tusikilizane kwa umakini. Kwa uongozi wa chifu na taratibu zake, tunaenda kumtangaza mshindi wetu ifuatavyo. Karibu.
Turufena Thomas ndo mshindi wetu wa leo katika uchaguzi huu na ndio atakayekuwa miongoni mwa familia ya chifu.
Karibu.
Rafiki yangu,
Naam.
Najua wewe una bahati nyeusi tena yenye giza kabisa.
Bahati gani tena?
Unajua huwezi kuamini, mwanamke uliyechaguliwa sio yule aliyechaguliwa na mbingu.
Kivipi?
Unauliza swali dogo. Mimi ni mlinzi wako, na kama mlinzi wako lazima niangalie kila kilicho bora kwako, na lazima nifuatilie kila usalama wako. Kipindi wanafanya mashindano nilikuwa sehemu naangalia nione sasa shemeji yangu hapa ni yupi. Sasa kuna mdada fulani hivi, shepu yake nzuri tu mwanangu, alafu anavyo vigezo vyote, ana maadili ya kutosha. Cha ajabu sasa kilichotokea pale, yaani aliulizwa maswali vizuri akajibu vizuri, maadili kama kawaida. Sasa kabla malkia hajaamua mshindi ni nani, mara vikaingia vijamaa fulani hivi hivyo viwili, sijui vilitokea wapi, vifupi kama vidole vyangu hivi, nazidiana hivi hivi. Sasa topic vilivyoingia nayo, eti kamoja kanasema ni mke wake, eti mke ametoka nyumbani kuja kushiriki mashindano. Malkia, tunaomba haki, tunaomba haki. Mara yule msimamizi mmoja kamwambia Malkia, Malkia, huyu ni mke wa huyu. Eti kaishi hapo. Unajua ilikuwaje? Viliingia yani.
Kwanza kumlinda mume wako, cha pili kumjali, kuwa na busara na hekima.
Unaitwa nani binti?
Lucia Amos.
Unaonekana umefundwa vizuri. Na mama je, anaitwa nani?
Jacqueline Msoja.
Jacqueline Msongi. Jacqueline.
Haki yetu! Haki yetu! Haki yetu, tupate haki yetu. Tunataka Wewe hutaki haki yako?
haki zetu.
Haki yetu. Tunataka haki zetu.
Tunataka Haki
haki zetu. yetu.
Umeona? Hata wewe.
Mnahitaji haki zenu zipi? Kwanza mnaitwa nani?
Anaitwa Zakayo.
Huyu anaitwa Kifetile.
Sawa. Mna shida gani?
Yaani mimi huyu kabisa, mimi ni mke wangu kabisa, mimi wa kutoka naye yani kabisa, nimemuoa, nimeishi naye. Ameshakula shilingi 2000. Yaani naumia 2500. Na nikiangalia yale pale iliyosimama hapo nilikuwa.
Basi sawa, basi sawa. Tulieni, haki zenu zitafuatwa. Inukeni, nendeni pale nje. Ni kweli una sifa zote, lakini tatizo ulishawahi kuolewa.
Hapana, mimi sijawahi kuolewa. Hao mimi siwafahamu. Mimi sijawahi kuolewa kabisa. Hao mimi siwajui.
Baada ya hapo Malkia akakasirika, akanyanyuka na kuondoka. Matokeo yake anakuja kusimama sasa eti mshindi.